Mtu yoyote anayekaa mbele yako, chukua maombi yako na ya kwangu na ya Elia na ya Musa, mwambie tutapita hapa. Maombi yangu mimi, yani yako wewe, na maombi ya baba yangu wa kiroho mzee wa upako, na kwa maombi ya Musa na kwa maombi ya Elia, hapa nitapita katika jina la Yesu aliye hai. Yeah. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli. Moja ya makoloni ya Wayahudi akajitenga, Moabu, akaacha kuwa himaya ya Israeli. Na Ahazi akaugua katika dirisha lake la chumba cha orofani katika Samaria. Mkuu wa nchi ile, mfalme wetu au wao, akaugua. Ni mfalme aliyekengeuka, aliyeacha kumwandama Bwana, aliyewaandama Baali, akamwasi Mungu wa baba zake. Yakamkuta ya dunia, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, nendeni mkaulize kwa Beelzebuli, kwa miungu wa Ekron, kwamba nitapona ugonjwa huu. Nendeni mkatafute ramli kuhusu ugonjwa wangu. Haleluya. Nakusihi kwa jina la Yesu iliyoko hapa, usiwe na mbadala na Mungu. Mungu awe Alfa na Omega. Hata mambo yakitindika, usiwaze kwenda kupiga ramli. Hata waganga wa kienyeji hao washirikina, wale wa kweli nao ni adimu. Utajitia unajisi bure tu. Waganga wale wa kweli wengi nao ni adimu. Kwanza waganga wa kweli wao wajitangaze. Ni kama watu wanasema hata wahubiri wa kweli wao wajitangaze. Hapana, sisi tuna agizo la Yesu. Alisema mkiwasha taa msiweke chini ya pishi, lakini juu ipate kuangaza. Lakini Yesu alisema nimewaiteni kama wafanyabiashara. Hakuna biashara inawika mjini kama itangazwe. Sasa tangazo lipi la kweli? Akili kumtu. Maana sio kila anitaye Bwana Bwana atauona ufalme. Ni wewe, Mungu alikupa akili, wewe sio mnyama, ya kupambanua lipi ni Mungu, lipi si Mungu. Na Mungu akusaidie. Haleluya. Kwa hiyo nachosema cha maana, usiwe na mbadala. Mungu akijua kwa mbali una hisia, baada ya mambo kushindikana, una hisia za kurudi kwenye ramli, Baba atakujibu na atakuwa hana hasara. Mungu atakujibu na atakuwa hana hasara. Atakuacha uendelee na hali yako ya ushirikina. Simamia msimamo wako, uwe mwaminifu hata kufa. Ilikuwa ni kufuru hii kubwa. Huyu ni mfalme wa taifa la Israeli, anakwenda kupiga ramli. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebub mungu wa Ekron? Je, hakuna Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwenye mizimu, kwenye uchawi, kwa washirikina? Hakuna Mungu katika Israeli? Ni swali zito sana. Je, hakuna Mungu katika Israeli? Hata ukata tamaa tu ni ishara kwamba unaamini hakuna Mungu. Mkuu unaamini kuna Mungu, usingekata tamaa. Kwa hiyo inawezekana usiende kwenye ramli lakini ukakata tamaa, maana unaamini hakuna Mungu na Biblia ni uongo. Je, hakuna Mungu katika Israeli hata mwende muulize kwa miungu mingine? Basi kwa kuwa unatenda upagani huu katika ardhi ya Israeli, Nafunga tenda huko Ashdodi, Shekemu, katika nchi za wapagani. Lakini unaingiza ibada za kipagani katika nchi ya Ibrahim, nchi ya ahadi. Ugonjwa unaokabili hutapona. Na kifo ambacho unakimbia utakufa tu. Kwa kuwa umewaza mpumbavu kwamba katika nchi hii hakuna Mungu aliye hai. Kwenye kitanda hicho ambacho unaugua hutoshuka, kufa utakufa. Wajumbe wakampelekea Mfalme Ahabu taarifa, hatujafika ambako ulitutuma, tumeishia njiani, tumekutana na mtu mmoja. Akauliza mtu huyo yukoje? Sasa amevaa mavazi ya ovyo ovyo tu hivi, mavazi ya singi ovyo ovyo. Akatambua huyu ni Elia. Amesema nini? Amesema huponi mheshimiwa, huponi, utakufa tu. Sasa mwende basi mkamwambie ninamuita aje tuzungumze. Wale watu wakaenda, askari 50, wakamwambia Elia, mkuu anakuita. Elia akajibu akawaambia yule akida, yule mkuu kamanda wa kile kikosi, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu. Elia alisema neno la ajabu baya sana. Aliua watu wale 150, aliwaua pale pale. Ndio utajua neno hili lina uzito kiasi gani. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu, nyinyi wote mfe. Walikufa watu 50 pale pale. Watu 50 walikufa pale pale. Kauli ya kusema kama mimi namtumikia Mungu kweli, hivyo na uzito. Hivyo kauli ya kiapo, kauli ya manuizo, kauli ya maungamo, kauli ya agano. Hilo ni agano. Kama kweli na agano na Mungu Baba, basi haya yatendeke ama yasitendeke. Jua baada ya kutokea huku itatokea huku siku hiyo. Vitachanganyana. Ama hilo jambo litokee, ama jua litokee huku liende huku. Walikufa watu 150 pale pale. Uzito wa kauli za Elia Mtishbi, mtu wa maombi, mtu wa sala, simba maishaje kwenye magoti. Akisema naomba naomba, akisema sitaki sitaki. Elia. Kama haitoshi, wakatuma wengine 50 waende tena. Akarudia kauli ile ile tu. Watu zaidi ya 150 walikufa siku ile kwa kauli tu ya Elia. Ndio maana maandiko yanasema maneno yote unayozungumza kwa dhati na kwa imani ni uumbaji. Jina la Yesu. Mungu anisaidie, anitendee mazuri sawa na maneno yake. Hakuna chochote kilisimama mbele ya Elisha baada ya Elisha kuchukua upako wa Elia. Hakuna chochote kilisimama mbele yako. Mimi Baba alisema nami miaka, hakuna yote mbele yako atasimama ukiwa katika orbit yako. Haleluya! Sasa Elisha ana mbele anakabiliwa na kikwazo kikubwa, lakini hadi nasema hakuna yoyote, ni wewe kuamini tu, ni wewe kuamini tu mambo ya Mungu kwa jina la Yesu aliye hai, kwamba hakuna yoyote mbele yako atasimama. Ninapotekeleza wajibu wangu wa kibiblia wa kitalanta, sio kwangu, hata kwako tu. Ukiwa ukijipima huna makosa na Mungu, uko sahihi, hauna mahali, huna makando kando mbele za Baba. Unaenda ibada, unasali, unatoa zaka, huna ulongolongo za dunia. Mtu yoyote anayekaa mbele yako, chukua maombi yako na ya kwangu na ya Elia na ya Musa, mwambie tutapita hapa. Elisha baada ya kumuona Israeli magari ya moto ya baba akimtwaa mtumishi wa baba Elia sawa na ahadi, wale watu wanaangalia itakuwaje hatima ya Elisha, maana mtu ambaye alimtegemea Elia ametwaliwa na baba kwa upepo wa kisulisuli. Sasa itakuwaje maana mtu ameenda? Na watu wengi walimuona Elisha kama mtu mwenye kiburi, maana alikataa kukaa darasani kujifunza namna ya kumtumikia Mungu. Amekwenda kuambatana na Elia.
Na kwamba tena Elia haikuwa jambo rahisi. Elia alikuwa sio kama sisi tunakuwa na na hoteli, tunapeana magari kama hapa na kadhalika na kadhalika. Alikuwa anaishi maisha ya kujikana mapangoni, anakula nzige na asali. Huwezi kukubali kuwa msaidizi wa mtu kama huyu. Hakuna future ukiwa ya kawaida ukiwa na Elia. Huoni kesho. Lakini Elisha alikubali. Aliona yale ambayo sisi hatuyaoni yaliyo ndani ya Elisha. Aliangalia kesho ya taifa lake na yeye pamoja na wito wake. Akakaa chini ya mtu huyu. Sasa manabii wanasema anatwaliwa mtu huyu. Elisha anasema anajua, nyamazeni. Katika jina la Yesu. Sasa wanaangalia itakuwaje, maana Elia ametwaliwa. Mwana wa Mungu, usiogope wala usifadhaike. Watu wa dunia wasikuyumbishe. Tuna Mungu. Sio tu tuna Mungu, tuna Mungu sawa, lakini sisi tuna historia kubwa tu ya kupigwa vita, lakini tuliwashinda.